Yes, shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom rafiki, Mungu akubariki sana. Ni rafiki yako Bishop Emmanuel hapa. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Nimefurahi kukuona hapa muda huu usiku wa leo. Mungu akubariki sana. May God bless you. Mungu akubariki sana. Yes, nataka nizungumze juu ya posti ya nyuma ambayo nimetoka kuizungumzia sasa ya ndoto. Kwa hiyo kuna kitu nilitaka kukieleza, nikaona sina muda wa kutosha wa kuandika au nikiandika sitaeleweka, nikaamua kuja live kuzungumza nawe. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nimefurahi kukuona hapa popote pale ulipo, nimefurahi kukuona. Mungu akubariki sana. Karibu sana. Mungu akubariki. Mungu ni mwema. Bila shaka uko na furaha, uko na amani. May God bless you. Yes, unaweza ukainvite watu wawili watatu, ukashare na marafiki zako, nikazungumza nao jioni ya leo, usiku wa leo. Nina furaha sana kukuona hapa. Heaven Light Mush, Mungu akubariki sana. Yes, tulikuwa Dar es Salaam pia, tulikuwa na semina ya nguvu sana. Nilifurahi pia kuwahudumia watu wa Dar es Salaam. Kesho Jumamosi, kesho Jumapili tuna semina pia na watu wa Arusha. Yes, unaweza ukawaalika, ukawakaribisha. Mungu akubariki sana. Nataka ni emphasize kitu juu ya hiyo posti ya nyuma niliyotoka kuiposti muda mfupi uliopita, posti ya ndoto za watu waliokufa. Kuna kitu ninataka niki emphasize zaidi. Nilifikiri sana kuandika, nikaona kwamba kama nikiandika hautanielewa. Kwa hiyo nikasema ngoja nijaribu ku emphasize kwa sababu kuna vitu vingine inahitaji uvielewe kwa umakini zaidi au kwa undani zaidi. Mungu akubariki sana. Invite your followers, invite your friends. Unaweza pia ukanijulisha uko wapi, unanifuatilia kutoka wapi. Ningefurahi sana kuelewa kwamba unanifuatilia kutoka wapi. Kwa sababu ni live imekuwa ya kushtukiza. Unaweza ukawajulisha pia wengine kwamba niko hewani ili wanifuatilie, ukawaita, tag them, share na wao. Mungu akubariki sana. Kuna kitu kikubwa sana tunapaswa kujifunza kwenye hiyo posti ya nyuma, na ninatamani kila mmoja aelewe. Mungu akubariki sana. Unaweza pia ukaniambia unanifuatilia kutoka wapi. Yes, Mungu akubariki sana. Yes, tumekuwa pia na maombi, na wale wafanyabiashara leo yes, tumekuwa na maombi na wale wafanyabiashara leo, na wengi pia hawakuweza kufanya kwa sababu walipata yale maelekezo kwa kuchelewa. Unaweza ukarudia kesho au ukarudia kesho kutwa pia. Moja kati ya kitu ambacho nimekieleza ni kwamba watu wengi hawaelewi pia namna ambavyo ulimwengu wa roho unaweza uka operate, uka cooperate na vitu hivi vya natural. Mara nyingi pia niliwahi kusema kipindi cha nyuma kwamba Mungu anapenda sana maeneo ya nature, zile asili. Kwa mfano, ndio maana tunaenda kwenye milimani, tunaenda sehemu ambazo zina vile vitu vya asili, kwenye maji. Mungu anapenda, mara nyingi sana kuna kuwa na uwepo wa Mungu sana eneo ambalo linakuwa na hivi vitu vya nature, vya asili. Na moja kati ya vitu ambavyo Mungu anavitumia, moja kati ya vitu vikubwa ambavyo Mungu anavitumia kupitishia nguvu zake ni vile vitu vya asili. Kwa nini Mungu anavitumia kupitishia nguvu zake? Ni kwa sababu vitu hivyo bado vinakuwa viko kwenye ile asili ya uungu, havijabadilika bado. Kwa hiyo vinakuwa ni rahisi sana tunasema ni rahisi sana kwa vitu hivyo kucooperate na ni rahisi sana kwa vitu hivyo kucooperate na zile elementi za kiroho zinazokuwa zinapita wakati huo. Kwa mfano, niliwahi kuzungumza kipindi cha nyuma na ninatamani kila mzazi ajaribu kufanya zoezi hili. Sio somo langu hili, najaribu tu kupita juu juu, nikiendelea kusubiria watu wengine waendelee kutujoin. Nilitamani sana kila mzazi, kama una mtoto uhakikishe una olive oil nyumbani kwako. Kama una mtoto uhakikishe una olive oil nyumbani kwako. Itumie ile olive oil kila siku kumwanoint mtoto wako kabla hajaondoka. Kabla hujaondoka, chukua ile olive oil, mwanoint kwenye uso, anoint kwenye kichwa, mwanoint wakati mwingine kwenye kifua. Vile vitu Mungu anavitumia sana, vina uwezo wa kubeba nguvu za Mungu sana. Watu wa Mungu, utaelewa umuhimu wa kuanoint watoto wako. Niliwahi kusema kipindi cha nyuma hivi kwamba mara nyingi shetani anawaataki wa mama wajawazito sana. Mara nyingi shetani anawaataki.
Wa mama wajawazito sana. Moja kati ya sababu kubwa kwa nini shetani ameweka ataki kubwa sana au mashambulizi makubwa sana kwa mama wajawazito ni kwa sababu wamama wajawazito wanakuwa weak. Anapokuwa mjamzito mwili wake unakuwa weak. Kwa hiyo unapokuwa weak, mara nyingi anakuwa ni rahisi sana kuwa attacked. Na kwa nini shetani anawataki? Sio kwa sababu ya wao, ni kwa sababu shetani analenga hatima za wale watoto ambao wamebebwa na hawa watoto. Shetani analenga zile nyota zao, analenga mafanikio yao. Kwa hiyo njia rahisi ya kumwataki mtoto ni kwa kupitia mama wakati mtoto akiwa tumboni. Kwa hiyo kama mtoto anaweza akawa attacked akiwa tumboni kiasi hicho, tuko kwenye ulimwengu ambao una wicked people sana, una watu wadhaifu sana. Kwa mfano mtoto wako anaweza akaenda shuleni au akaja tu, hata mtu pengine hajui kama ana roho ya kumdhuru huyo mtoto, akamshika kwenye kichwa tu, anazungumza maneno, kumshika kwenye kichwa, anazungumza maneno, anamuondolea ule utukufu. Kama ninasikika tafadhali, kuna mtu ameniambia sauti haipo. Kama ninasikika, kuna mtu ameniambia sauti haipo. Kama ninasikika, kuna mtu ameniambia sauti haipo. Kama unanipata? Yes, sauti ipo. Kuna mtu ameniambia sauti haisikiki. Yeah. Okay, basi inaweza ikawa ni tatizo ni kwake. Alright, kwa hiyo kama shetani anaweza akamwataki, kama shetani anaweza akamwataki mtoto akiwa tumboni kwa mama yake, au nimesema mtoto anapozaliwa tayari ni mkubwa. Kuna mtoto wa miaka umri 0 mpaka miaka 12 mpaka 18, wakati mwingine mtu mbaya anaweza akaja, aidha wengine wanajifahamu wao ni wabaya au sio wabaya, anamshika tu mtoto wako kichwani, unaona anazungumza maneno, mtoto mzuri anamshika tu kichwani, huyu mtoto ni mzuri, ni mzuri. Usijue kwamba kumshika tu, kitendo cha kumshika tu kichwani vile ni anaondoa ule utukufu wa huyo mtoto. Wakati mwingine mtu anamgusa tu mtoto, ule utukufu unaondoka, anashika hatima ya yule mtoto, anafunga hatima ya yule mtoto. Kwa hiyo ukiwa na anointing oil izu, chukua anointing oil yako iombee, inuie. Kama sio kuiombea basi inuie, wish, zungumza zile wish zako kwa huyo mtoto, weka protection, zungumza protection kwa ile anointing, alafu kila siku anointing watoto wako itawasaidia sana. Vitu vyote hivi vya asili vina uwezo sana wa kucooperate na kitu tunachokiita ni element za kiroho. Wafanyabiashara leo nimewaeleza vile ambavyo anoint hizi elementi za kiroho haswa hasa hivi vitu vya natural vinavyoweza kuvuta nguvu za Mungu. Na nimejaribu kuambia ukienda kwa maduka ya wenzetu wa Hindi utakuta kuna unga, kuna mchele, sijui kuna nini, kuna nini wameweka kwenye bakuli, wanachoma zile ubani, udi, kuna vitu vya ajabu ajabu wameweka huko ndani, kwa sababu wanaelewa kwamba hivi vitu vina uwezo wa kucooperate. Niliwahi kusema watu wa Mungu ni Wakristo tu. Wanaweza wakaenda kanisani wakati nguvu zinapita, nguvu za Mungu zinapita. It is only Christian wanaenda kanisani wakati nguvu za Mungu zinapita, wanashindwa kuzikamata zile nguvu. Lakini mahali penye waganga wa kienyeji, wachawi, watu wanaofahamu mambo haya rohoni, nguvu zozote za kiroho zikiwa zinapita, wanajua namna ya kuzikamata hizo nguvu. Yes. Kuna zoezi moja nitakuja kulifanya na wale singles tulioanza maombi au na wale walioko kwenye ndoa la candle lighting, mishumaa. Niliwahi kusema wafanyabiashara leo nimewambia jambo hili. Ulishaona labda kwenye makanisa yetu kipindi cha mwaka mpya wana kitu wanakiita ni candle lighting, kuwasha mishumaa. Unaona wanawasha ile mishumaa. Ninaendelea kuzungumza ili kuvuta muda kidogo, unisaidie kualika wale wengine nizungumze nao hiki ninachotaka kukizungumza. Kwa hiyo unaona wenzetu wana kitu wanakiita candle lighting, wanawasha mishumaa wakati wa mkesha. Wakati mwingine makanisa mengine wanatumia mishumaa huko kanisani. Wakati mwingine unaona hata mtu akifa wanawasha ile mishumaa. Wana wa Mungu, hakuna kitu kina nguvu kama mshumaa spiritual. Mshumaa una nguvu sana.
Na pengine wale wanaowasha ile mishumaa mwisho wa mwaka wanaelewa candle lighting ina maana sana. Ina maana sana spiritual. Hata makaburini wanapoiwasha ina maana. Hata makanisani wanapoiwasha ile mishumaa ina maana kiroho. Kwa hiyo unaweza ukaitumia pia ile ujue ni vitu ukivieleza wakati mwingine mtu anaweza akafikiri labda huu ni uchawi, huu ni uganga, lakini no, vitu hivi vinafahamika, vina nguvu sana. Vina nguvu sana. Kwa hiyo pengine maombi yale ya singles na wanandoa nitawaeleza kitu kuhusu mshumaa na ni nini tunaweza tukafanya. Maandiko yanatuambia watu wa dunia hii wana maarifa kuliko wana wa Mungu. Kwa hiyo lazima ujiulize kwa nini watu wa dunia hii wana maarifa kuliko watu wa Mungu. Ninaamini pia wale wafanyabiashara tuliofanya nao maombi leo, kuna mahali watavuka, kuna kitu tuna expect, tunakitegemea kama watakuwa wamefuata yale maelekezo niliyoyatoa vizuri. Okay, Mungu akubariki sana. Unaweza ukanijulisha unaendelea kunifuatilia kutoka wapi. Nataka ni kumbuka usiku wa leo nataka tu nijazie ile topic. Nataka nijazie ile topic ya ndoto niliyotoka kuieleza hapo nyuma. Kuna kitu nataka nikifafanue hapo. Kuna kitu nataka nikifafanue hapo. Then kuna kitu pia ambacho Roho Mtakatifu ameanzisha ndani yangu ni maombi. Watu wa Mungu, kuna kitu nataka nikieleze pia kuhusu maombi. Kuna kitu nataka nikieleze kuhusu maombi. Unahitaji kukaa kwenye maombi kuliko unavyofikiri. Unahitaji kukaa kwenye maombi kuliko unavyofikiri. Na nina semina tatu ziko mbele yangu sasa. Baada ya semina ya Arusha kesho, tuna semina za dharura mbili ninazoziona tena. Tuna semina ya Mwanza na tuna semina ya Dodoma. Hizi ni semina za dharura, hatukuwa tumeziweka kwenye ratiba yetu. Kuna deliverance kubwa itafanyika na kuna kitu kikubwa sana Mungu anataka kukifanya tena. Kwa hiyo niliomba pia kama ukiguswa kwamba kuchangia semina hii ya dharura iliyojitokeza ya Dodoma, unaweza ukachangia kwa sababu ni semina ambayo tunapaswa kuifanya mwezi huu, na semina ya Mwanza pia ni ya dharura ambayo imejitokeza. Kwa hiyo niliomba ili kama ukiguswa kuweza kutuchangia kusapoti hizi semina mbili za dharura zilizojitokeza ndani ya mwezi huu, unaweza ukafanya hivyo. Tusaidie tufanye hizi. Mungu anaposema fanya semina ya dharura, ninaelewa kila kitu anataka kufanya kwa hawa watu. Kwa hiyo pia ni nafasi pia ya wale watu wa mikoa hii Dodoma na Mwanza kufanya kitu kwa hii nafasi iliyotolewa. Ni nafasi yao kufanya kitu. Usisite pia kuchangia hizi semina mbili zilizojitokeza za dharura. Unaweza ukafanya hivyo ukatusaidia tukatangaza hizi semina mapema. Ninatamani hizi semina mbili ya siku moja moja. Dodoma Jumapili moja tutakuwa na semina ndani ya mwezi huu, na Mwanza Jumapili moja tutakuwa na semina ndani ya mwezi huu. Ni kitu ambacho kinapiga kelele ndani yangu sana. Kwa support them, unaweza ukawa support wakafanya hii semina yao. Baba, mimi nitachangia, nipo Mwanza. Mungu akubariki sana. Yes, support hii semina Mwanza. Support hii semina Mwanza. Na tunahitaji kuitangaza mapema kwa sababu muda umeenda sana. Support pia semina ya Dodoma. Manake support yako ndio itaamua tutangaze hii semina au tusitangaze. Kumbuka niliwahi kusema kuandaa semina kuna gharama, na kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu sio changizo. Ili sio changizo, ni uelewa, ni ufahamu. Unaweza ukafanya hivyo. Tukipata tu watu 10 wanaweza wakachanga juu ya semina hizi mbili na tukamaliza hata moja tu. Mbona tuna semina nyingi ambazo watu wamechangia mmoja mmoja na wamemaliza wenyewe. Kama huko Arusha pia kesho saa 6:30, jitahidi huo umewahi saa 6:30 umefika, ili tuanze mapema. Tuna maombi ya kuomba sana. Nijulishe unanifuatilia kutoka wapi. Natoa dakika 2 tena. We invite our followers, we invite marafiki zako, waambie niko hewani.
Alafu nizungumze nawe dakika 2 kuanzia sasa, nitazungumza nawe kile kitu ambacho nataka kukizungumza. Kwa unaweza ukatumia muda huu wa dakika 2 kunijulisha unanifuatilia kutoka wapi, unanipata kutoka wapi. From Dar es Salaam, Mungu akubariki. Vivian anasema network. Na kufuatilia kutoka Malaysia ila ni Mtanzania, Mungu akubariki sana. From Iringa, Mungu akubariki sana. From Arusha, Mungu akubariki sana. Arusha, kumbuka kesho tuna semina Mbeya, Mungu akubariki. Mwanza, Dar es Salaam, Songea, Mungu akubariki sana. Na kufuatilia kutoka Dar es Salaam, Makonde, Mungu akubariki sana. Mwanza, tunachanga tena, Mungu akubariki sana. Yes, hawa wanaosema wanachanga from Grand Valley, Ontario, huyu hawa wanaosema Everlight, Mungu akubariki sana. Mwanza tutachanga. Hawa wanaosema watachanga kwa ajili ya semina hizi za Dodoma na Mwanza zilizojitokeza, tafadhali unaweza ukafanya hivyo. Unaweza ukaniandikia pia message kwenye WhatsApp namba yangu ambayo ni 0764205871, ukaniambia nachangia hii semina ya Dodoma na ya Mwanza. Ningetamani sana, kwa sababu muda umeenda sana, semina ya Dodoma iwe ni next week. Hiyo wiki inaanza kesho kutwa Jumapili, alafu ile wiki inayofuata iwe ni ya Mwanza. Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo kiasi kile utakachoguswa kuchanga. Nina imani kila mmoja akichanga tutamaliza. Semina ya Dodoma nafikiri ya siku 2 na gharimu kwenye 1.9 1.8. Kwa hiyo semina ya siku moja inaweza ikagharimu kwenye 900,000 au 800,000, kitu kama hicho. Taja namba ya kutuma pesa tena ni 0764205871. M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Namba hiyo hiyo pia unaweza ukaniandikia message kwamba nimechangia semina ya Dodoma au nitachangia semina ya Dodoma au nimechangia semina ya Mwanza au nitachangia semina ya Mwanza. Niandikie message kwa WhatsApp namba hiyo hiyo 0764205871. I wish pia tusupport ya watu wa Dodoma, kwa sababu kama tutafanya semina hii ya siku moja ya Dodoma, that means ni wiki inayokuja ndo tutafanya. Kwa tukiamka Jumatatu tuamke na swala la ukumbi, tuone kama tutaupata ukumbi na vitu vingine vyote ili tuitangaze. Kwa hiyo rudia kutaja namba ni 0764205871. Kwa hiyo kitakachotusaidia kutangaza hizi semina ni wewe kutuchangia. Alright, direct niende kwenye lile somo langu ambalo nataka nilizungumze leo. Niende kwenye lile somo langu ambalo nataka nilizungumze leo. Kumbuka, Mungu akubariki pia. Nimeona watu wengi ambao wana page za private au page zao za masomo mbalimbali. Nimeona watu wakiuliza ndoto kule, wengi wanakuwa wananitagi kwenye zile posti zao za ndoto. Kwa mfano leo tulikuwa tuna mtu anaitwa manake ndio nataka nichukue lile somo langu hapo. Naomba nirudie. Tulikuwa tuna mtu anaitwa Mrekebishaji. Mungu akubariki sana. Tulikuwa tuna mtu anaitwa Mrekebishaji, nafikiri sijui anahusika na nini, lakini na kuna ndoto sijui ni mtu alimuuliza alafu akawa ameiposti kwenye page yake kwamba yoyote anayejua juu ya hii ndoto msaada. Kwa hiyo nimeona watu wengi wamenitagi kwenye hii posti. Nisikilize, nimeona watu wengi wamenitagi kwenye hii posti, na sio mara moja. Ninaona watu wengi mahali popote penye ndoto wengi wananitagi pale, na wale ambao ninaweza kuwasaidia huwa ninawasaidia kwenye hizo page. Baada ya kuwa tagged kwenye hii ndoto ya huyu mtu ambaye anaota ndoto za watu waliokufa, nimeshatolea maelekezo ya ni kwa nini mtu ni kwa nini mtu aote ndoto za watu waliokufa. Nimetolea maelekezo kwenye page kwenye post iliyopita. Kwa hiyo sio lengo langu sio kutoa tena maelekezo yale niliyoyatoa. Kwa Kumbuka nimeeleza kuna sababu nyingi sana za kwa nini mtu aote ndoto za watu waliokufa, na moja kati ya kitu ambacho unapaswa kujiuliza kwanza wakati unapoota ndoto, kabla ya kuitafsiri hiyo ndoto, lazima uelewe kwamba sababu ya hiyo ndoto ni nini. Sababu ya hiyo ndoto ni nini? Sijasema chanzo, sababu ya hiyo ndoto ni nini? Kwa nini umeiota hiyo ndoto? Kwa hiyo nimejaribu kutoa sababu kwa nini watu wao wanaota ndoto zile za watu waliokufa. Nikisoma kwenye zile point, kwenye zile nikisoma kwenye zile comment ambazo zilikuwa kwa huyu mtu anaitwa Mrekebishaji. Nikisoma zile comment, yes, Mungu akubariki. Nikisoma zile comment za watu waliomsaidia kutafsiri ile ndoto. Sitaki kupinga tafsiri ya ndoto ya mtu yoyote yule. Kila mtu ana ufahamu wake na kila mtu ana hekima yake na kila mtu ana utashi wake. Lakini pia nilishaeleza kwamba mara zote unapotafuta sosi ya tafsiri ya ndoto, usitafute tafsiri ya ndoto kwa wanasayansi au watu wengine. Hivi vitu vina kikomo, vina mipaka. Kwa mara nyingi unapotafuta tafsiri ya ndoto, tafuta tafsiri ya ndoto kwa watu wa kiroho. Jaribu kutafuta tafsiri ya ndoto yako kwa watu wa kiroho. Sababu iliyonileta hapa usiku wa leo ni hii. Kwenye zile comment, kwenye hiyo posti ya huyu mrekebishaji, kwenye comment zake kuna comment nyingi zilijaribu kueleza vitu vingi vingi. Alafu baada ya kuona yale maelezo yangu nikaona ni bora nifafanue tena hapa, itakusaidia. Kumbuka nimesema, niliwahi kufundisha nikasema endapo utakuwa unaota watu waliokufa, iwe unawafahamu au hauwafahamu, haimaanishi kwamba ni wale watu waliokufa umewaota, haimaanishi hivyo, haimaanishi ni wao. Kwa mfano tuseme nina ndugu yangu alifariki miaka kama 6 au 7 iliyopita, lakini ninaendelea kumuota yule mtu kwenye ndoto. Haimaanishi kwamba kumuota yule mtu kwenye ndoto ni yeye. Kuna sheria ya kiroho inayosema jambo hili. Sikilize nifafanue jambo hili. Kuna sheria ya kiroho inayosema kwamba mtu yoyote akishakufa hana uwezo wa kurudi tena duniani kufanya jambo lolote lile, neither kushirikiana na watu au roho yake kurudi duniani kuonekana. Kuna sheria moja ya kiroho inayosema kwamba yoyote atakayekufa leo, iwe ni ndugu yako, ni rafiki yako, ni nani, ni nani, alishakufa zamani. Baada ya kufa zamani au amekufa, kuna sheria ya kiroho inasema kwamba mtu huyo hana uwezo au roho yake haina uwezo wa kurudi tena hapa duniani. Sheria hii tunaipata kwenye kile kitabu cha Mhubiri 9:5. Nisikilize kwa makini uelewe hili jambo. Mhubiri 9:5. Mhubiri 9:5. Sheria ya kiroho inasema kwamba mtu yoyote yule aliyekufa hana uwezo wa kurudi tena duniani, wala roho yake haina uwezo wa kurudi tena duniani. Mhubiri 9:5, tafadhali ni kuonyeshe kitu pale kabla ya kwenda kwenye hii posti ya mrekebishaji. Mhubiri 9:5. Kama pia mrekebishaji atakuwa ananisikia, utanisamehe, sitaji jina lako sitaji jina lako kwa sababu mbaya, au ninataja tu kwa sababu ninataka tujifunze. Kwa hiyo usiwe embarrassed wala usiwe na shida yote ile. Mhubiri 9:5, tafadhali nieleze hiki kitu. Kumbuka sheria ya kiroho inasema mtu yote akishakufa hana uwezo wa kurudi duniani tena, wala roho yake haina uwezo wa kuja duniani tena. Na ni sheria za kiroho. Kati ya kitu ambacho ni kigumu kutenguka ni sheria hizi za kiroho. Mhubiri 9:5, tafadhali, haraka haraka. Mhubiri 9:5 inasema hivi: kwa sababu walio hai wanajua ya kuwa, kwa sababu walio hai wanajua hakika ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena. Neno ijara manake ni malipo. Maana kumbukumbu lao Sahauliwa. Ya, maandiko anasema mtu akishakufa hana malipo yote tena. Hakuna kitu chochote unaweza ukafanya kwa mtu aliyekufa, wala hakuna kitu chochote mtu aliyekufa anaweza akarudi kukifanya tena hapa duniani. Kumbukumbu yake imepotea, ni imepotea. Everything, either kwa wale waliokuwa anawapenda au wale watu waliokuwa wanampenda, hawana kitu chochote cha kufanya tena na huyo mtu aliyekufa. Okay. Kama point au sheria ya kiroho inasema kwamba mtu aliyekwisha kufa hana uwezo wa kurudi tena duniani na kufanya kazi. Ni kitu gani kinatokea? Kwa nini tunaendelea kumuota? Kwa nini tunaendelea kumuota? Kabla ya kujibu swali hili, naomba turudi kwenye ile comment ya mrekebishaji tena. Kuna kitu tujifunze pale. Ile post yake aliyoposti, ni tujifunze kitu pale. Kilichonileta haswa haswa hapa ni hiki. Kuna post, kuna kwenye ile post aliyoitoa kuna comment ziliendelea pale. Nafikiri kuna mtu aliuliza swali hili. Huyu mtu anafikiri ni huyu mtu anauliza hivi, anajiita ni mtu anaitwa Strong Woman. Anasema naomba ufafanuzi. Umesema hakuna mahusiano ya walio hai na wafu. Yesu alipokuwa mlimani anaomba, nguvu zilimuisha. Eliya na Musa wakamtokea, wakamuongezea nguvu. Je, Eliya na Musa sio wafu? Naomba ufafanuzi tu. Nisikilize watu wa Mungu. Huyu kwenye hii posti ya mrekebishaji inaelekea kuna mtu alijibu swali ambalo mimi nimelijibu kwamba watu wakishakufa hawawezi wakarudi tena kufanya kitu chochote kile, hawana kumbukumbu lolote lile, akimaanisha kwamba kutokewa na wafu haimaanishi ni watu hao wamerudi tena. Wala huyu mtu inaelekea alijibu kwamba mtu akishakufa hawezi akarudi tena duniani. Lakini kuna mtu mmoja anafahamu maandiko. Kuna mtu mmoja anafahamu maandiko. Mtu huyu anayefahamu maandiko, na naomba nijibu hivi, mara nyingi huwa najibu sio kwa kukuembarrass, ni kwa sababu tunahitaji kujifunza. Niliwahi kusema kwamba kufahamu maandiko bila revelation ni bure. Siku zote ukikoti maandiko bila revelation ni bure. Kwa sababu maandiko yenyewe ni revelation, yanahitaji mafunuo. Okay, mtu mmoja anayefahamu maandiko akakoti andiko hili. Nisikilize. Mtu mmoja anayefahamu maandiko akakoti andiko hili. Kitabu kile cha Mathayo 17:4. Kumbuka nimesema mtu akishakufa hana uwezo wa kurudi tena duniani wala hana uwezo wa kuwatokea tena watu. Ni sheria ya kiroho inasema hivyo. Yoyote atakayekufa yeye mwenyewe hana uwezo wa kurudi tena duniani wala hana uwezo wa kuwatokea tena watu, wala roho yake haina uwezo wa kurudi tena duniani kuja kufanya vitu vya hapa duniani. Kitabu kile cha Mathayo 17:4, tafadhali nikuonyeshe kitu pale. Mathayo 17:4 ndiko huyu alikotoa hili andiko. Mathayo 17:4. Kama nikikutaja pia hapa usivunjike moyo wala usiumie. Ndiyo namna yangu mimi ninayofundisha, na sifundishi kwa ajili ya labda kukufanya haufai. Ninafundisha ili tujifunze. Mathayo 17:4 tafadhali, ndiko alikopata hili andiko huyu. Mathayo 17:4, lisikilize kwa makini hili andiko. Mathayo 17:4. Mathayo 17:4 ndiko alikopata hili andiko. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Mathayo 17:4. Mathayo 17:4. Kumbuka mhubiri ametuambia mtu akishakufa hana uwezo wa kufanya chochote duniani, kumbukumbu lake halipo. Labda tuanze Mathayo 17:1 yote. Mathayo 17 mstari wa kwanza tuanze hapo. Na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao. You just imagine, maandiko yanatuambia kuna kitu kinaitwa transfiguration.
Kuna kitu kinaitwa transfiguration. Hii ni vision ya mabadiliko. Kuna kitu kinaitwa transfiguration. Hii ni vision ya mabadiliko. Sitaweza kuielezea hii transfiguration au haya mabadiliko ni ya nini, lakini ndicho kitu kilichotokea hapa. Maandiko yanatuambia, na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake. Aliyegeuka sura yake ni Yesu. Uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. My goodness. Maandiko yanatuambia Yesu alipojibadilisha akatokewa na Eliya na Musa wakaanza kuzungumza naye. Imagine. Maandiko yametuambia, kumbuka Eliya na Musa walishakufa miaka mingi huko nyuma kabla ya Yesu kuja. Miaka mingi sana kabla ya Yesu kuja, Eliya na Musa walishakufa. Maandiko yanatuambia hapa wakamtokea wakizungumza naye. Kuna swali utaniuliza, mtumishi, kama Eliya na Musa walishakufa alafu akamtokea Musa, na kitabu cha Mhubiri kimetuambia mtu yoyote aliyekufa hana uwezo wa kumtokea mtu yoyote duniani. Je, Biblia inajipinga yenyewe? Je, Biblia inajipinga yenyewe? Okay. Ili kuelewa kama inajipinga yenyewe tuende mbele. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Eliya na kingine cha Musa. Mstari wa 5, alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika ile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Wakati jambo lile likitokea, maandiko Eliya na Musa na Yesu wameonekana. Petro anataka kujenga vibanda vitatu kwa ajili yao. Maandiko anasema kukatokea sauti iliyokuwa inatoka mbinguni, anasema huyu ni mtoto wangu mpendwa niliyependezwa naye. Mstari wa 7. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Mstari wa 8, wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Mstari wa 9, walipokuwa wakishuka mlimani, baada ya jambo lile kutokea, wakamaliza safari yao mlimani, wakati wanashuka, walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu akawaagiza akisema, msimwambie mtu yote habari ya maono haya. Kwa hiyo unapata picha, kilichotokea pale ni vision. Kilichotokea pale ni vision. Yesu anasema msimueleze mtu yoyote juu ya vision haya. Manake maono mlioyaona msiyaeleze. Kwa hiyo kama ni maono, haikuwa ni kitu halisi. Haya ni maono yaliyokuwa na picha. Haya ni maono yaliyokuwa ya picha. Yesu anasema msiwaambie mtu yoyote. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu akawaagiza akasema, msiwaambie mtu yoyote habari ya maono haya, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, basi kwa nini waandishi hunena kwamba imempasa Eliya kuja kwanza? Watu wa Mungu, kabla ya kufafanua kwamba kilichokuja pale mlimani ni Eliya na Musa, kulingana na statement ya Yesu, unapata picha kwamba kilichokuja pale mlimani sio Eliya na Musa, wala sio roho ya Eliya na Musa. Yale yalikuwa ni maono. Yesu anasema yale yalikuwa ni maono. Yale yalikuwa ni maono. Sijui kama mpaka hapa nimeeleweka ili nieleze zaidi. Kwa hiyo kilichotokea pale mlimani sio Eliya na Musa walikuja. That was vision. That was vision. Moja kati ya mafundisho yangu nilishaeleza juu ya vision. Kwa hiyo ile ilikuwa ni maono yenye picha. Ni maono yenye picha, na maono yoyote yenye picha yanahitaji kuwa translated. Maono yote yenye picha yanahitaji kuwa translated. Kwa hiyo kilichotokea pale sio Eliya na Musa walikuja, wala sio roho ya Eliya na Musa ilikuja. Yale yalikuwa ni maono yenye picha. Ni maono yenye picha yanayohitaji kuwa translated kuwa kitu fulani.
Manake yale maono yalikuwa, ili yaeleweke, yalikuwa yanahitaji kutafsiriwa. Sijui kama mpaka hapa nimeeleweka. Sijui kama mpaka hapa nimeeleweka, ili nieleze ni nini maana ya yale maono. Mpaka hapa umenielewa au unanifuatilia? Au una swali? Nataka uelewe. Kwa kilichotokea, nataka uelewe kwamba kilichotokea wakati Yesu ametokewa na Eliya na Musa sio kitu halisi. That was a vision. That was a vision. Nimeeleweka mpaka hapa? Alafu nieleze ni nini maana ya yale maono. Nakumbuka maono yale yalitokea siku chache tu baada ya Petro kuulizwa huko duniani watu wanasema mimi ni nani? Petro akajibu hakika Petro akasema Yesu alikaa kabla ya haya maono huku nyuma, statement iliyokuwa ya huku nyuma, statement iliyokuwa ya huku nyuma ni hii. Petro alikuwa na Yesu na wanafunzi wake. Yesu akawa anauliza huko duniani, Yesu akauliza huko duniani watu wanauliza mimi ni nani? Wengine wakasema, wengine wanasema kwamba wewe ni Eliya, wewe ni Musa, wewe ni nabii wa zamani, wewe sijui ni nani. Petro akainuka from nowhere akasema kwamba wewe ni Yesu mwana wa Mungu. Kwa hiyo baada ya Petro kujibu jambo hili, maono haya ndiyo yanakuja kutokea. Okay. Naona wengi wamenielewa nilichokieleza. Okay, kama ni hivyo kwamba yale yalikuwa ni maono yaliyobeba picha, yale maono yalikuwa yanahitaji kutafsiriwa. Yale maono yalikuwa yanahitaji kutafsiriwa. Yesu kutokewa na Musa na Eliya, zile zilikuwa ni tafsiri mbili tofauti zinazosimamia kitu kimoja. Ni tafsiri mbili tofauti zinazosimamia kitu kimoja. Moja, Musa alikuwa anasimamia sheria, Torati. Mbili, Eliya alikuwa anasimamia manabii. Kumbuka yale maono yalikuwa yanaashiria kitu hiki, Torati na manabii. Manake vyote vilikuwa vinakubaliana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo that was a vision. Ile vision ilikuwa inasema Torati na manabii wote walikuwa wakihubiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio maana ya yale maono. Umeelewa maana yale maono? Musa alisimama badala ya Torati au sheria. Eliya alisimama badala ya manabii. Kwa hiyo yale maono yalikuwa anataka kusema hivi. Sheria na manabii vyote vilikuwa vina confirm kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kumbuka maandiko yanasema palipo wawili watatu wamesimama kwa ajili yangu. Palipo wawili watatu wamesimama kwa ajili yangu, mimi nipo katikati yao. Na ndio maana unaona baada ya sheria kuconfirm kwamba ile ilikuwa ni confirmation kwa wale wanafunzi tu kwamba alichokizungumza Petro huku nyuma kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hata sheria na manabii ndivyo hivyo ilikuwa inazungumza. Na ndio maana unaona pia mbingu ilikuja ikaconfirm juu ya sheria na manabii. That was just a vision, rahisi sana. Nimeeleweka watu wa Mungu nilichokizungumza? Kwamba Yesu kutokewa na Musa na Eliya haimaanishi kwamba ni Musa na Eliya. Inamaanisha kwamba ile Musa alikuwa anasimama badala ya Torati au sheria, Eliya alikuwa anasimama badala ya manabii. Manabii wote, manabii ni kuanzia wale manabii tunaowaita manabii mpaka sisi tunaolihubiri neno la Mungu. Wote sasa wa sasa hivi mitume, manabii wote waliomwamini Mungu, wote waliomwamini Kristo wanaitwa ni manabii. Manake manabii wana confirm kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Watu wote wanao confirm kwamba Kristo ni mwana wa Mungu wana spiritual wanaitwa ni manabii. Kwa hiyo mpaka sasa umeelewa kwamba roho, watu wakisha kufa hawana uwezo wa kurudi duniani, wala roho zao hazina uwezo wa kurudi tena duniani. Andiko la mwisho la kukusaidia ambalo pia litawasaidia watu wengi, kitabu kile cha Luka 16:19. Kumbuka, yoyote akishakufa yeye mwenyewe hana uwezo wa kurudi duniani, wala roho yake haina uwezo wa kurudi duniani kufanya kitu chochote kile kwa wale watu wanaowapenda.
au kutoa maelekezo yoyote yale kwa wale watu waliobaki huku duniani. Kitabu kile cha Mathayo 17, Luka 16:19, andiko langu la mwisho. Hopefully ninakusaidia. Wana wa Mungu, you need revelation. Na you can only have revelation through the Spirit of God. Kuna vitu vingine Roho Mtakatifu ndio atakusaidia kuvielewa tu. Kuwa na maandiko haimaanishi kwamba, au kusimamia maandiko haimaanishi kwamba utafanikiwa. No, lazima uwe na mafunuo sahihi ya hilo andiko lilikuwa linamaanisha nini. Kitabu kile cha Luka 19, 16, 19. Luka 16:19, mfano wa mwisho tafadhali. Huu ni mfano mwingine tena unao confirm kabisa kwamba mtu akishakufa hana uwezo wa kurudi tena duniani. Luka 16:19. Ukisoma kwenye ile posti ya mrekebishaji hiki kipengele ninachokizungumzia, utaona kuna watu walijaribu kukielezea, lakini pia kuna mwingine alijitahidi kukielezea sana. Luka 16:19 mstari wa mwisho tafadhali. Maandiko yanatuambia Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana Mbatizaji. Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Aha. Mwisho wa kitu kilichokuwa kinaitwa Torati na manabii ni kipindi cha manake sheria, agano lile la Torati au sheria, mwisho wake ilikuwa ni kipindi cha manabii, na manabii pia mwisho wake, manake walipokuja manabii sheria ilikuwa haifanyi kazi tena. Walipokuja manabii, sheria ilipokufa, agano jipya lilipokuja, Yohana Mbatizaji alipokuja, na sijui kama unaelewa kwamba nabii wa mwisho aliyekuja ni Yohana Mbatizaji. Alafu sijui pia kama unaelewa kwamba Yohana Mbatizaji hakuwa kwenye agano jipya, alikuwa kwenye agano la kale. Nisikilize. My God. Yohana Mbatizaji hakuwa kwenye agano jipya. Yohana Mbatizaji alikuwa kwenye agano la kale. Hata kama utamsoma Yohana Mbatizaji kwenye kitabu kilichoandikwa Agano Jipya, Yohana Mbatizaji hakuwa anaihubiri injili ya Agano Jipya. Yohana Mbatizaji alikuwa anaihubiri injili ya Agano la Kale. Ndio maana swala la kubatizwa lilikuwa ni swala la Agano la Kale, ni sheria. Andiko linatuambia hivi nililokuonyesha. Andiko lililokuonyesha linasema Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana Mbatizaji. Manake mwisho wa unabii, mwisho wa manabii ilikuwa ni Yohana Mbatizaji. Huku kwingine kote kulikuja system nyingine mpya. Kwa nini nimekupa andiko hili? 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 Luka 16. Kwa nini hiyo hiyo Luka 16? Kwa nini nimekupa andiko hili? Kwa nini nimekupa andiko hili? Hapo nimekuelewa Bishop, bado kwenye kuota waliokufa maana yake. Mbona nimeshaeleza hapo nyuma sababu zile, ukielewa tu zile sababu za kuota waliokufa, kuelewa sababu ni karibu nusu ya kuota maana hiyo ndoto. Okay, sikiliza. Luka 16:19 akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi, kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Kumbuka huu ulikuwa ni mfano Yesu aliutoa. Wana wa Mungu, huu ni mfano. Watu wengi wamechukulia pia mfano kama vitu halisi, lakini ni mfano.
Tajiri hapa akizungumzia kanisa, maskini akizungumzia wale watu wasiomjua Mungu. Okay, mstari wa 20. Maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri, hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Mstari wa 21. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Maandiko yanatuambia kulikuwa kuna watu wawili, maskini na tajiri. Maandiko yanatuambia siku zao za kuishi hapa duniani zikawa na mwisho, wakafa wote wawili. Mstari wa 24. Basi kule kuzimu, ikawa yule maskini alikufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahim. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahim kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Bwana, e Baba Ibrahim, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Maandiko yanatuambia hawa watu wawili walipokufa, kuna mmoja alienda kuzimu na kuna mwingine alienda alikokuwa Ibrahim. Hawa waliokwenda alikokuwa Ibrahim ni wale watu waliokuwa na imani wote. Okay, mstari wa 25. Ibrahimu akajibu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakaotoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala wakwetu wasije kwetu. Akasema yule mtu akasema, Baba, basi baba nakuomba. Mstari wa 27. Yule aliyekuwa anateswa akasema, basi baba nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili washuhudie, wasije wao pia wakafika hapa pana mateso. Yule aliyekuwa anateseka akamwomba Ibrahim, akamwomba na kuomba umtume Lazaro arudi kule duniani, nina ndugu zangu kwenye ile nyumba ya baba yangu, uwaambie wabadilike, awahubirie wabadilike, wasije wakaja huku ambako mimi nipo, kwa sababu kuna mateso. Mstari wa 29, sikiliza kitu Ibrahimu anachokijibu. Kumbuka yule tajiri aliona anateseka sana. Wakati anateseka sana akamwomba Ibrahim kwamba naomba kule. Yule tajiri akaona huruma sana. Ndiyo maana kuna siku niliwahi kukuambia hivi, watu wa Mungu, siku ukifa utaonyeshwa vitu vyote ambavyo ulipaswa kuwa navyo na hukuwa navyo, na utaonyeshwa vitu vyote ambavyo ulivikosa na roho zilizokuzuia utaziona, na maisha ya wengine utayaona, lakini huna chochote cha kufanya kwa hao watu. Mstari wa 29, Ibrahimu akasema, huko duniani wanao Musa na manabii, na wawasikilize hao. Akasema, la baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatawasikia hata mtu aliyefufuka akatoka kwa wafu. Simply Ibrahimu alikuwa anasema hakuna mtu aliyeko huku tuliko sisi anaweza akarudi duniani. Kwa nini? Kwa sababu kuna sheria ya kiroho inasema mtu akishakufa hana uwezo wa kurudi kwenda kuzungumza tena na wale watu waliowapenda. Kulikonfirm hili tu, ndio maana mtu yote watu wengi tuna ndugu zetu, tuna mama zetu, baba zetu waliokufa. Hakuna hata siku moja aliwahi kuja akakwambia kwamba huku nilipo kuna 1 2 3. Ni kwa nini? Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna limitation, kuna sheria kwamba mtu akishakufa hana uwezo wa kurudi tena duniani. Okay, simply ni nini unachokiota kwa wale watu waliokufa? Ni roho zilizojibadilisha kuwa wale watu. Ni roho zilizojibadilisha kuwa wale watu. Mama yangu alishakufa zamani, alafu ninamuota. Bibi yangu alishakufa zamani, ninamuota. Babu sijui nani, ndugu, marafiki wa karibu alishakufa zamani, ninawaota. Manake ni nini? Sio wao unaowaota, ni roho zilizojibadilisha kuwa wale watu. Kwa nini zinajibadilisha kuwa wale watu? Ni ili kukushawishi kuingia kwenye maagano na hizo roho. Simply ni rahisi hivyo. Ni ili kukushawishi kuingia kwenye maagano na hizo roho. Kumbuka kuna sheria ya kiroho inayosema roho yoyote ina uwezo wa kujibadilisha kuwa kitu chochote kile. Moja kati ya uwezo iliyopewa roho Ni kujibadilisha kuwa kitu chochote kile. Roho ina uwezo wa kujibadilisha kuwa kitu chochote kile. Kwa nini inajibadilisha kuwa kitu chochote kile? Ni ili kutafuta, ni ili kuforge covenant, kutafuta maagano. Kutafuta maagano. Kwa wale watu unaowaota sio wao, ni roho zilizojibadilisha kuwa wale watu. Kwa hiyo kama utaniota, hata sio watu waliokufa tu, hata kwenye ndoto zako kama utalala ukamuota mtumishi Emmanuel anakuja anakuchekea vizuri, lazima uwe na discernment spirit kuelewa kwamba je, huyu ni mtumishi kweli au ni roho iliyojibadilisha kuwa mtumishi. Siku utakapoweza kunidesign ukaelewa kwamba ukaniangalia kwa mbali ukaanza kuniview kiroho, ukaniview kiroho, mwisho wa siku utakuja kugundua kwamba sio mtumishi, ni roho iliyovaa sura yangu. Pengine unaweza ukakuta ni bibi kizee aliyojibadilisha akavaa sura yangu ili kuja kwenye agano na wewe. Unaota unafanya tendo na mtumishi, unaota mtumishi anakupa vyakula, mtumishi anakupa sijui nini, ni roho iliyojibadilisha kuwa hawa watu. Kadhalika shetani naye anajibadilisha kuwa malaika wa nuru, ni roho, ni sheria ya kiroho, ni sheria ya kiroho. Watu wa Mungu, iko hivi, ndoto zako zote, mara nyingi ndoto zako zote zinahitaji tafsiri. Kwa nini? Kile unachokiona sio kitu halisi, ni roho inajibadilisha kuwa kile kitu. Lugha ya ndoto zako ni ishara, na linapokuja swala la ishara kwenye ndoto zako zinahitaji tafsiri. Zinahitaji tafsiri. Vitu vingi unavyoviona sivyo, vinahitaji kuwa tafsiri, vinahitaji kutafsiriwa. Na ndoto zako kumbuka, zina maana. Ndoto zako ndizo zinaelezea maisha yako ya kiroho yakoje. Ndoto zako ndizo zina control maisha yako ya kiroho. 100% ya maisha yako, jinsi ulivyo kimwili, ndivyo ilivyo katika ulimwengu wako wa roho. Bila shaka umenielewa. Nilitaka tu kuemphasize juu ya hili jambo. Mungu awabariki pia wale ambao wamenitagi kwenye ile post ya yule ndugu yetu mrekebishaji. Wamesaidia pia watu wengine kujifunza. Mara nyingi nikiwa tagged kwenye page ambazo ninaona ninaweza nikasaidia hawa watu wengine pia, huwa ninafanya hivyo, kwa sababu wengi walioko hapa tayari wana idea ya ndoto. Je, wale ambao hawafahamu kabisa? Kwa hiyo ukiona umekuwa tagged kwenye ukurasa ambao hata kama ni wa nini, mimi huwa najaribu kumsaidia huyo mtu. Kwa Mungu akubariki sana. Bila shaka nimekusaidia na umeelewa pia nilichokizungumza. Endelea pia kushare mafundisho haya na watu wengine. Hizi elimu ni elimu watu wanazihitaji sana. Saidia watu wengine. Uweze ukaelewa umemfungua nani kwa kushare, kwa kualika wengine. Uweze ukaelewa pia umewasaidia kina nani. Basi Mungu akubariki sana. Nikipata nafasi wakati mwingine pia nitaendelea kuzungumza na wewe. Nitaendelea kuzungumza nawe kila wakati nikipata nafasi na muda. Mungu akubariki sana. Bila shaka pia nimekusaidia kwa sehemu na umeelewa. Watu wa Mungu, unahitaji akili yako kufunguka sana. Unahitaji akili yako kufunguka sana. Na kati ya kitu ambacho ninakitamani sana ni kupata nafasi kukusaidia kila wakati, kukusaidia kila wakati. Kwa kila wakati nitajitahidi sana kukusaidia kwa kadri nitakapoweza. Mungu akubariki sana. Kabla ya kukuacha usiku huu, niombe nilete tena ombi hili kwako. Niombe nilete tena ombi hili kwako. Kumbuka kama uko Arusha, kesho tuna semina kuanzia saa 6 mpaka saa 12. Nimechelewa nitashare, nimechelewa nitashare pia, nimechelewa nitashare pia. Au watu wanaosema nimechelewa, nitashare ujumbe huu kwenye Instagram account yangu. Nitashare pia ujumbe huu kwenye Instagram account yangu, nitaweka kwenye posti, unaweza ukasikiliza kwa muda wako. Mungu akubariki sana. Kabla ya kuondoka usikimbie, nipe dakika 2 nizungumze na wewe tena. Kabla ya kuondoka nikuombe basi kwa hizi semina mbili ambazo tumesema ni za emergency zimejitokeza, semina ya Dodoma na ya Mwanza, nikuombe tuchangie hapa ili tuone kama tunaweza tukazitangaza kuanzia Jumatatu. Hizi semina mbili za dharura zilizojitokeza ya Dodoma na ya Mwanza, nikuombe tuchangie hapa mara moja. Nikuombe tuchangie hapa mara moja.
Tuchangie hizi semina mbili za dharura zilizojitokeza hapa. Tumesema tuna semina dharura ya Dodoma na tuna semina dharura ya Mwanza. Ni emergency, Mungu akisema tunafanya. Ni kuombe kama unanisupport kufanya semina hii au unasupport hawa watu kufanya hizi semina, usiondoke hapa kabla hatujafanya kitu. Kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu sio changizo, hii ni hekima. Ni kuombe taja namba tena baba, ni 0764 20 58 71. Tuombe pia bajeti, kama kuna yule mtu wa Mwanza na wa Dodoma, mara moja atupe ile bajeti ya Dodoma inakaaje na ya Mwanza inakaaje, ili tujue tunapata kiasi gani. Natamani kuanzia kesho tutangaze hizi semina mbili zilizojitokeza. Means wiki inayokuja Jumapili tuwe na semina Dodoma na wiki ijayo tuwe na semina Mwanza. Kwa kama tuna wale watu wa Mwanza na Dodoma, tupe bajeti haraka, nizungumze na watu walioko hapa tuone tunafanya nini. Mara moja. Semina hizo ni tarehe ngapi? Nimesema ya Dodoma ndio inatangulia kwa ile wiki inayokuja, Jumapili inayokuja tunapaswa tuwe na semina moja, siku moja, Jumapili moja ya semina Dodoma. Kama hawapo, ninafikiri Dodoma bajeti yao kwa siku mbili huwa ni 1,800,000 kwa siku mbili. Kwa siku moja nusu yake itakuwa kiasi gani? Kama sijakosea, kama yupo anaweza akatupa bajeti yao. Mwanza bajeti yao kwa siku mbili inakuwa ni 2,600,000 kwa siku mbili. Kwa siku moja inakuwa ni 1,300,000. Kwa Mwanza na uhakika semina yao ni 2,600,000. Kwa siku moja ni nusu yake ambayo ni 1,300,000. Dodoma sina uhakika sana na kama semina yao ile ni 1,800,000, lakini naweza ikafika huko. Okay, ni 1,900,000 tumepata. Ni 900,000 kwa siku moja tumepata jibu hapa kwa Dodoma ni 900,000 kwa siku moja. Ni 900,000 kwa siku moja. Kwa kama kuna mtu anachangia, unaweza ukaniandikia message au ukaandika hapa, nitachangia kiasi fulani ili tupige bajeti hapa hapa tuone tunafanyaje. Nitoe majibu pia kesho. Nitachangia. Mungu akubariki sana. Unaweza ukaniambia utachangia kiasi gani na wapi ili tuone tunafanyaje. Da lini tena mtumishi? Da tuna semina mwisho wa mwezi tena. Kwa hiyo endelea kuomba pia kwa ajili ya da. Unaweza ukanijibu pia, ukaniandikia message au ukatuma mchango wako kwa 0764 20 58 71, 0764 20 58 71. Hii ya Dodoma pia inahitajika emergency sana kwa sababu tumebakiza wiki moja. Kwa hiyo inapaswa tuwe na jibu hapa. Wakiamka kesho na Jumatatu watupe uhakika wa ukumbi. Niandikie message au niandikie kwenye comments hapa tuone. Morogoro pia semina zao tayari wanakaribia kukamilisha. Tutaweka Iringa tayari wana semina, Moshi pia wana semina, nitakutajia ratiba yao vizuri. Nilitamani kuona hapa. Sijaelewa semina ipi. Nimesema tunahitaji kuwa na semina, ni kitu nimekizungumza sana kwenye grupu ya Mwanza, nimeshawaeleza muda mrefu kwamba nimekuwa na msukumo wa kufanya semina ya Jumapili moja Mwanza, na Dodoma pia nimekuwa na msukumo wa kufanya semina siku moja Dodoma. Kwao ni Jumapili moja moja tutafanya semina, ndio tunazishughulikia hapa. Kama kuna mtu anaguswa kufanya kwa ajili ya kazi hii ya Mungu, Unaweza ukazungumza kitu au ukaniandikia message nikajua. Kama pia hutaki kuonekana hadharani hapa, unaweza ukaniandikia message kwenye WhatsApp namba 0764205871. Niandikie 0764205871. Niandikie message WhatsApp, nasoma message zako, nitajua tunafanya nini. Nambari pia ya kuchangia ni hiyo hiyo 0764205871. M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Ukichanga niambie nimechanga kwa ajili ya Dodoma, nimechanga kwa ajili ya Mwanza. Nimetuma tayari mchango wangu baba 30,000. Mungu akubariki sana. Watu wa Mungu, palipo wawili watatu wamepatana jambo lolote, mimi nipo kati. Ni power of agreement. Ile ni nguvu ya mapatano. Kuna siku tulikuwa na zoezi pia kwa ajili ya Tanga. Sijajua Tanga walifikia wapi. Nafikiri Dimam na somebody Irene ndio walizungumzia hilo jambo. Liliisha hewani, sikujua liliishia wapi. Mnaweza mkanipa pia jibu. Mwisho lini wa kuchanga? Inategemea sasa ni semina gani unataka kuichangia. Kwa sababu kama ya Dodoma ni wiki ijayo, means mwisho itakuwa ni Alhamisi au Jumamosi ya wiki ijayo. Ya Mwanza ndio kidogo unaweza ukasogeza tena mbele. Hatuna muda wa kutosha, siku zimeenda tena. Na natamani semina nizifanye ndani ya mwezi huu wa 8. Okay, nafikiri ni waache kama mtu akiguswa kutaka kusupport hizi semina mbili nilizozitaja, unaweza ukaniandikia message kwenye hiyo namba niliyoitaja, alafu tukaona ni nini cha kufanya, alafu nitazitangaza hizi semina. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwa na wewe hapa. Mungu akubariki sana. Uwe na usiku mwema mpaka wakati mwingine tena. Huyu yes baba nilifanyia kazi Irene yupo nje ya nchi. Semina ya Mwanza tarehe ngapi? Watu wa Mungu, kitakachotupa kuelewa tarehe ngapi ni kama tutakuwa na kesha. Hatuwezi tukasema tarehe ngapi kwa sababu tukienda kwenye ukumbi wanahitaji kulipa nusu ya gharama kwanza. Kwa hiyo tukiwa na fedha cash ndio tunaweza tukasema tarehe. Aha, huyu Dimam niliona kuna siku tulizungumza, nilisema Mwanza wamepata kibali. Mwanza wamepata kibali, nikaona wamejadili na nafikiri ni huyu Dimam na Irene. Sasa sikujua imeishia wapi, kumbe wanalishughulikia. Mungu awabariki sana. Okay, nikuache uwe na usiku mwema mpaka wakati mwingine tena. Usisite kuniandikia message kwa habari ya hizi semina.